Wachimbaji watatu wa madini katika mgodi unaomilikiwa na chama cha ushirika cha Umoja Rwamgasa SACCOS wilayani Geita wamenusurika kifo baada ya kuangukiwa na kifusi wakati wakifanya matengenezo ya kuimarisha kuta za maduara ya dhahabu, huku mchimbaji mwingine aliyetambulika kwa jina la marehemu Saulo Stanislaus mwenye umri wa miaka 38, mkazi wa Sabola, akipoteza maisha katika mgodi wa Wazazi SACCOS wakati akirekebisha kamba ya kutolea mzingo wenye mawe ya dhahabu.
Tukio la watu watatu kufukiwa na kifusi katika mgodi huo limetokea usiku wa kuamkia juzi katika kijiji cha Rwamgasa. Kufuatia mkasa huo, juhudi za kuwaokoa zimezaa matunda baada ya timu ya uokozi kutoka kwa wachimbaji madini alimaarufu wafunga matimba kwa kushirikiana na ofisi ya madini mkazi Geita na kanda ya Ziwa kuwaokoa wakiwa hai baada ya kukaa ardhini kwa siku moja.
Ya sababu iliyopelekea huu mgodi kuanguka ni wataalamu wa mgodi walikuwa wanafanya marekebisho kule chini, walikuwa wanaweka support. Sasa katika uwekaji wa support inaonekana kuna mbao ambao walitoa ambayo ilikuwa imeshikia udongo sehemu fulani. Kwa hiyo walivyoitoa ile mbao ikapelekea huo udongo wa sehemu hiyo kushuka na kuziba njia ya kuingilia kule chini kwenye. Ya, ni kweli Mheshimiwa Waziri alitembelea mkoa wa Geita na alitoa maelekezo kwamba tufanye ukaguzi kwenye migodi yote ya mkoa wa Geita na maeneo mengine.
Baadhi ya wachimbaji walioshirikiana katika swala la uokozi wakaeleza changamoto walizokutana nazo, huku wachimbaji wengine wa mgodi wa Wazazi SACCOS wakisimulia namna walivyotoa mwili wa marehemu Saulo Stanislaus miaka 38.
Nilipofika chini nikakutana na ngeo ngume ile hapa na fundi mwenzangu.
Wanasalitiana
Tumetumia kamba kumfunga kama kwenye gunia ndo kumtoa yule marehemu.
Kazi hii tunakuwa tunaiendesha kutumia zana duni ambazo pengine wamezitumia hata mababu zetu tangu miaka ya 60 mpaka leo hii. Katika hali halisi ya mashimo yalivyokuwa marefu, vifaa hivi vinalazimika kutokuwa na urahisi wa kufanya kazi yetu.
Pamoja na kamanda wa polisi mkoani Geita Mponjoli Mwabulambo kuthibitisha kuwepo kwa matukio hayo, afisa madini mkazi Ali Saidi akatoa ushauri kwa wamiliki wa migodi mkoani Geita.
Wawe wanafanya kaguzi za mara kwa mara, wawe wanafanya kaguzi kwa kushirikisha wataalamu wa ukaguzi kwenye migodi husika, na pale ambapo wanaona kwamba mgodi hauko katika hali ya usalama, basi wasimamishe, na sisi pia tutashirikiana nao kufanya ukaguzi na kutoa maelekezo kwenye migodi yote.
Kutoka katika kijiji cha Rwamgasa, kata ya Rwamgasa, wilayani Geita, Victor Barieti wa Channel 10.